Tumeona sasa hizi party leader wa ODM Mzee Oburu Odinga sasa anasema wanatafuta kiti ya deputy president. Oburu Odinga tumemwona anasema anatafuta kiti ya deputy president. Amegeuza. Mwanzoni alikuwa amesema sisi hatutaki kiti yoyote. Saa hizi amegeuza, amesema sasa wanataka kiti ya deputy president. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga ambaye anaongea anasema tunatafuta power, tunatafuta power, tunataka power. Sasa anataka kiti ya deputy president. Yaani ODM, chama kubwa ya ODM, chama ambayo ilikuwa katika Azimio, Azimio ambayo ilimshinda Ruto 2022 akaiba, ni chama ambayo imerudi kupigia Ruto magoti, inaomba kiti ya deputy president. ODM imerudi kuombea Oburu Odinga, anapigia Ruto magoti, hata anatafuta kiti ya deputy president. Na sasa hii kiti ya deputy president yenye mnatafuta mtapata namna gani kama tayari Sifuna ameenda na wafuasi? Ni wafuasi gani mnaenda kubargain nao kwa Ruto? Ni wafuasi gani? Eh? Kama Sifuna anaenda na wafuasi, hata Ruto mwenyewe atawauliza, nyinyi mnataka kiti ya deputy president, mnakuja na wafuasi gani? Na mmeacha Sifuna mnaenda na wafuasi. Hata Ruto atawauliza hiyo swali. He will have to ask them. Atawauliza. Kwa sababu wafuasi wa ODM, wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wafuasi wa Raila Amolo Odinga wanatafuta Raila. Raila's supporters, Raila aliaga, but wafuasi wake wanamtafuta. Wanatafuta mtu anaongea lugha ya Raila, wanatafuta mtu anatoa harufu kama ya Raila. Hiyo ndio kitu wafuasi wa Raila wanatafuta. Na pande ya Oburu Odinga wafuasi wanamtoroka kwa sababu hakuna mtu pande hiyo anaongea lugha ya Raila, hakuna mtu ananuka Raila huko, watu wote wananuka Ruto huko. That is why wafuasi wa Raila wameanza kuachana na Oburu. Hata wale wachache walikuwa wanamsupport wameanza kumwacha kwa sababu hakuna mtu pande ya hiyo mrengo faction ya Oburu, hakuna mtu huko anaongea lugha ya Raila, hakuna mtu huko anatoa harufu kama ya Raila. Eh? Na Raila mwenyewe alisema akiwa hai, alisema hata nikikufa my spirit will live. Spirit ya Raila saa hii iko pande ya akina Sifuna, kwa sababu akina Sifuna ndio wanaongea ile lugha Raila alikuwa anaongea, lugha ya kutetea watu wa chini. Wanaongea mambo ya corruption, wanaongea mambo ya extrajudicial killing, wanaongea mambo ya police brutality, wanaongea hizo vitu zote zenye Raila alikuwa anaongea. Akina Sifuna ndio wanaongea. Akina Sifuna ndio wanaongea mambo ya implementation of the 10 point agenda. Akina Oburu hawaongei hiyo. Akina Oburu kwa mikutano zao wanasema tu two term, two term, two term, 2032 tunataka kiti ya deputy president, two term, two term. Utaendaje kwa meza kubargain? Unataka kiti ya deputy president, utaendaje kwa meza kubargain? Eh? Na nguvu gani unaenda kubargain? Na nguvu gani? Na nguvu gani ambayo unaenda nayo kwa meza kubargain ndio upate kiti ya deputy president? Unaenda na nguvu gani? Oburu Odinga na faction yake ni nguvu gani wataenda nayo ili ukuwe na nguvu ya kubargain Kenya hii? Ni lazima ODM ikuwe na presidential candidate, ni lazima ODM ikuwe na running mate, ndio wakuwa na nguvu ya kubargain. Wakienda kukutana na Ruto kwa meza, wanamwambia sisi tuko na presidential candidate ndio huyu, running mate ndio huyu. Hivyo ndio mnakuwa na nguvu ya kubargain. Lakini mkisema sisi hatusimamishi president, hatuna running mate, so what are you going to bargain for? Unaenda kubargain nini? Ili upate nguvu ya kubargain, inafaa uambie Ruto, hata sisi tunataka president, tunataka hii kiti ya president, tunataka utuunge mkono, tunataka utuunge mkono 2027. Hivyo ndio ukuwe na nguvu ya kubargain, sio usema ati sitaki hii, hatutaki hii, hatutaki hii, mara unarudi unasema tunataka deputy president, deputy president peke yake. Kwa mimi nataka kuambia hawa Hii faction ya Oburu kwamba wameharibu chama ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hakuwa anapigia Nebukadneza magoti. Raila Amolo Odinga hakuwa mtu wa kuombaomba. Raila Amolo Odinga alikuwa anatengeneza mikataba. Wakati Raila alitengeneza mkataba na Moi, Moi akakiuka mkataba, Raila alitoka. Wakati Raila alitengeneza mkataba na Kibaki, Kibaki akakiuka mkataba, Raila alitoka. Saa hizi Ruto amekiuka mkataba ambayo Raila alisaini na Ruto. 10 point agenda MOU tayari Ruto amekiuka. Deadline ya 10 point agenda MOU ni tarehe 7 Machi, hii Machi ambayo tunaenda, na hakuna hata kitu hata mmoja wameimplement. Raila angekuwa hai hii Machi, angewachana na Ruto hii Machi, mwezi wa tatu Raila angewachana na Ruto. Angekuwa hai Raila angewachana na Ruto mwezi wa tatu. Raila hakuwa mtu wa kuombaomba ati tupatie tu kiti ya deputy president, tunaomba tu tukue kwa serikali, tunaomba tu tukue kwa serikali. Raila was never a beggar. Raila never, never begged Nebuchadnezzar. Kwa hivyo hawa akina Oburu wameharibu chama ya ODM. That is why unaona wafuasi wengi wameanza kuenda mahali Sifuna yuko, kwa sababu spirit ya Raila inaonekana iko hapo. Sifuna anaongea lugha ya Raila, Sifuna anatoa harufu ya Raila. Na hii hapa hakuna ukabila, hata Wajaluo, hata Waluhya, wale watu walikuwa wafuasi wa Raila wote watakataa mambo ya kina Oburu, watakataa kwa sababu Oburu wamekuwa watu wa kuombaomba, wanaombaomba Ruto, wanamuombaomba ati tafadhali tupatie tu kiti ya deputy president, tupatie tu kiti, mpaka wanaomba Oburu wanaomba wafanye coalition na Ruto. Na Raila alikuwa anatafutwangwa na marais, marais walikuwa wanatafuta Raila. Raila hakuwa anatafutwa, Raila hakuwa anaenda kuombaomba, Raila hakuenda kuomba Kibaki, Raila hakuenda kuomba Moi, Raila hakuenda kuomba Uhuru. Hao marais wote walikuwa wanatafuta Raila wenyewe. Sasa hao watu wa ODM, huyo Oburu Odinga anaombaomba, wanaombaomba Ruto, wanaombaomba. Hata Raila saa hizi akiwa mahali yuko huko kwa kaburi anashangaa sana. Raila is shocked kwamba Oburu Odinga ni party leader wa ODM. Raila is very shocked kwa sababu Raila mwenyewe akiwa hai, Raila mwenyewe akiwa hai hakuwa anaamini Oburu Odinga na uongozi wa chama. Wakati Raila alikuwa anaenda kwa kampeni ya AU, aliachia Anyang' Nyong'o chama, hakuachia Oburu Odinga. Wakati Raila hakufanya Oburu Odinga akuwa hata chairman wa ODM hata Siaya County. Hakupatia Oburu Odinga nafasi yoyote ya kuongoza ya uongozi katika chama. Saa hizi Raila ako very shocked akiwa kwa kaburi yake, ako shocked kwamba Oburu Odinga ni party leader wa chama ya ODM. Raila is shocked. Raila is rolling in his grave that Oburu Odinga is a party leader. Yeye ndiye alirudi kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema hao watu wameletea ODM, chama ya ODM aibu kubwa. Wameletea chama ya ODM aibu kubwa, aibu ya kuombaomba. Mpaka Ruto amedharau ODM, mpaka Sudi wanaongea matope huko. Nimesikia Sudi akisema ati sasa Oburu wanasema wanataka power na Sifuna ameenda na wafuasi, sasa tutawasaidia aje? Mpaka Oburu Odinga, mpaka Cherargei, senator wa Nandi County, anatusi ODM, anasema ODM wasikuja kuuliza mambo ya president, mambo ya deputy, zile viti tunaweza negotiate na ODM ni viti za nyumba kumi. Senator wa Nandi County anatusi ODM hivyo, ati ODM wakuje kama ni mambo ya viti ya nyumba kumi tutaongea na hao, lakini sio mambo ya deputy president na viti zingine za huko juu. Kwa hiyo mimi namaliza kusema Oburu Odinga wamerudisha ODM chini. ODM sasa haina bargaining power, ODM haina nguvu, ODM imekuwa saizi imekuwa kama useless, inatusiwa. ODM imekuwa ni ya kuombaomba, wameharibu chama ya ODM. Asanteni, Mungu awabariki.